Bwana, mimi naitwa Mbundo BM, karibu sana mtazamaji wa Mwananchi Digital in exclusive interview. Na tukiwa kwenye exclusive interview, kuna vitu ambavyo tunazungumza na watu ambao lazima utakuwa umekutana nao tu katika maeneo mbalimbali. Hata kama hujakutana nao utakutana nao kwa mara ya kwanza, na kuna vitu ambavyo utajifunza. Kwa wiki hii hapa ambayo imeisha, gumzo lilikuwa ni shindano la muziki la Tanzania Bongo Star Search ambalo lenyewe lilikutanisha mastaa ambao wamekwisha pita kwenye season mbalimbali, na baada ya kuisha pale hatimaye akapatikana mshindi Bwana Asagwile ambaye yeye ndio mtu ambaye tuko naye hapa. Mzee wangu, nakuaje?
Poa poa bro.
Bwana, hongera sana.
Asante sana kaka.
Tuambie kuhusu experience ya kuishi katika jumba lile la kambi ya Bongo Star Search iko vipi?
Cha kwanza, experience ya kwanza nimejifunza kukaa na wenzangu, tabia, kitabia, unajua mashindano yana stress. Sometimes mtu mnakuta hamjakosana wala nini, ila ghafla tu mnagombana kutokana na nini? Challenge iliyokuwa mbele. Sometimes mtu unamuona, unajua zile mchawi sijui nini, zile zipo kambini sana. Tumekutana nazo. Ya vitu kama hivyo, kukosana kosana hapa na pale kwa ajili ya mashindano ilikuwa sana. Sometimes yani mnaanza kuonana maadui ghafla. Hivyo vitu vimetokea sana kambini.
Okay.
Yes.
Na wewe ulivyokuwa tuanze kwenye season ya 9 kabla ya kufika kwenye All Stars. Season ya 9 ulikuwa ulishika nafasi ya pili, si ndio? Tuambie kuhusu season ya 9. Nani ulikuwa ukimtazama hivi alikuwa aisee anakutishia, yani ukimwangalia hivi unasema huyu jamaa huyu kama sio mimi yeye.
Msimu wa 9 ni Sarafina tu. Alikuwa muda mwingine Sarafina, na ndo alikuwa rafiki yangu sana. Na mimi si kwa nini hata msimu wa 9, yani wale ambao wanakuwa karibu yangu marafiki zangu sana ndo wanakuwa washindi. Yeah, so hata Leonard tulikuwa marafiki sana kambini kuliko mtu yoyote. Kwa hiyo msimu wa 9 nilikuwa namhofia Sarafina na ndo alikuwa mshindi.
Na kwa msimu huu wa mwisho?
Of course msimu wa mwisho wote walikuwa wakali, top 6. Kiukweli si yani nishindwa kuchoice kama ile msimu ule. Msimu ule nilikuwa naweza kumchoice Sarafina kwa sababu ndo mtu ambaye nilikuwa naona akifanya show yake, ni unajua majaji comment zao, wananchi wanachoongea ndio hicho. Lakini msimu huu kila mtu alikuwa mkali, hata kwenye comment ukipita unaona kila mtu ana mtu wake. Yeah.
Okay. Msimu huu mmekutana wale watu ambao walishika nafasi ya pili na kuendelea huko chini. Nataka nijue namna ambavyo ulivyoingia pale. Baada ya kuingia pale ulitarajia kwamba utafika katika nafasi ya kuwa bingwa?
Hapana, sikutarajia kufika kwenye hiyo nafasi.
Ulikuwa unajiona wapi?
Of course Biblia inasema imani nilikuwa na hakika. Nilikuwa na hakika, lakini mashaka yalikuwepo pia kwa sababu yale ni mashindano afu ile ni live. Unaweza ukawa umejipanga vizuri kwenye mazoezi lakini ile ni live. Inaweza anything can happen. So sometimes nilikuwa napanda unakuta labda confidence inapungua au inazidi zaidi. So sikuwa na uhakika 100%. Na kama ukiangalia episode zangu za kwanza nilikuwa nasuasua. Nilianza nikapokea comment nyingi, unafanya nini babu? Wewe angalia mashindano hayo baba unafanya. Unajua zile comment nyingi sana. Kwa hiyo yani hivyo zikawa zinanitoa sometimes. Kwa hiyo nimeharibu. Okay, sasa nifanye nini ili inayofuata nipate marks nzuri.
Ulinusurika kwenye mdomo wa Master Jay by the time na premiere zile video na video yako ambayo ilifanywa na Jose kama sikosei.
Yes.
Master Jay alisema kwamba katika video zote mpaka sasa hii yako ndo mbaya, na ikitokea umetoka ni kwa sababu ya hii video. Ile comment ilikuchukua kwa kiasi gani?
Yeah. Katika siku niliingia kwenye stress ni ile day. Ay, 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 ay. Siku nililoana. Kama nikuloana nililoa.
Uliona kabisa hapa stock hapo.
Nilikuwa stoboy. Na kweli nilikuwa stoboy. Lakini Master Jay alimchallenge pia director ili aongeze bidii. Lakini pia alinichallenge na mimi. Ile pia ilinisaidia hata kwenye niliporudi mara pili nikasema okay. Unajua ukiwa umepewa comment mbaya, haijalishi umepewa kwenye engo gani, inakuandaa kufanya kitu kizuri. So ile pia ikanifanya niandae song choice nzuri ili next time nisiwe na comment mbaya. Comment mbaya inaumiza sana.
Na katika video zote zile ambazo uliziona, wewe ipi ya kuachana na kwako? Nani mwingine ambao uliona ukasema yo hii ilikuwa kali sana?
Video kali ya kwanza ilikuwa ya, of course ilikuwa ya Leonard. Nilipenda video yake ize. Video pili ya kali nilipenda ya Patrick Alsina, huyo huyo alifanya director Jose. Nilipenda color grade zake, alifanya vizuri. Video ya tatu nilipa ya Tigan Toes, aliua sana director Nicholas, aliua. Pia na video ya Petro Jeros ilikuwa nzuri, lakini katika hizo the first one ambayo nilikuwa naipenda ni ya Leonard.
Na hapo inakaa namba ngapi tukipanga katika scale?
Kwenye listi kwa mimi kama mimi lazima nitajiweka namba 1 kwa sababu Hivyo huwezi acha, huwezi kujiweka huko bwana, sio vizuri. Nitajiweka namba moja, lakini kiukweli kwenye color grading nilipenda sana mimi kama mimi, nilipenda ya Leonard aloifanya. Anaitwa director nani yule, oh my God, nimesahau jina lake. Lakini ndio video ambayo niliipenda. Yes.
Sawa. Binafsi nimefuatilia mashindano na tumeona wewe kama mwanamuziki ambao umeimba kutoka season ya 9 mpaka kwenye All Stars. Watu walitamani ujue kuhusiana na historia yako wewe na muziki iko vipi?
Historia yangu mimi na muziki kwa kifupi nikisema nilipoanzia, mimi zamani nilikuwa na rap bwana.
Ulikuwa na rap?
Ah, nilikuwa na rap ila sasa hizi sijui kurap. Sio kaambia ni rap. Nilikuwa na rap, niliendaga kipindi kwanza nikiwa shule. Nilikuwa naandika mashairi nini zile kimakundi, unajua zile mnachana nini. Shule nilikuwa nafanya hivyo. Lakini baadaye kuna mwalimu wangu mmoja anaitwa Isaya, namkumbuka sana. Siku moja tulikuwa tunapiga makelele kwenye darasa fulani, akasema nani wanapiga makelele, tuko Njuka hapo form 1. Kamata walete hapa, tukapiga magoti. Afu ilikuwa ni class feta. So akasema atakayebahatika kutoka hapa yule ambaye ataimba ile shairi vizuri. Basi tukawa tumepiga magoti. Mimi ndo nikawa wa kwanza kuchaguliwa. Shairi likawa liko ubaoni pale. Nikaa nasikiza melody wanavyoimba, baadaye akaniambia haya anza wewe imba. Nikaimba. Ile nimeimba tu akashangilia sana. Wewe huyo huyo ataimbisha huyo huyo. Maana kumbe mwalimu alikuwa anatafuta mtu wa kuliimbisha hilo kwenye graduation ya form 4. So nikachaguliwa. Tangia hapo yule mwalimu akaanza kunipenda sana. Mpaka leo nakwambia na chat naye. Na baadhi ya vitu kanifundisha kuandika nini, mashairi nini, alinifundishaga yule mwalimu. Hata confidence zile nilianza kupata kwake. Yes, kwa akaanza kuniamini hivyo hivyo hivyo. Tangia hapo ndo nikaanza sasa ile kimtamtaa sasa. Nenda kwa Mona Gangster Studio, mnashinda asubuhi mpaka usiku saa 6 kwa Dupi, producer anaitwa Dupi, na Flaga tulikuwa tunaenda kule tunashinda hapo nakwambia. Harakati zikaanzia hapo na marafiki zangu wengi wengi, lakini tulikuwa na kundi letu la rap. Natengeneza nyimbo, na nyimbo nilikuwa naimba, hawatuwezi hata mkienda kwa pasta, hawatuwezi maana tunaenda faster, hawatuwezi maana tumejiza titi makuruti, hawapiti kote tumewadhibiti. Tulikuwa tunafanya hizo rap za mtaani.
Ulikuwa unapiga utigantozi.
Utigantozi ulikuwepo kipindi hicho. Lakini baadaye comment zangu za kurap zilikuwa sio nzuri. Unajua ile una rap unaona mwenzako hakufurahi. Nikajitafuta kwenye kuimba. Kwa hiyo nikawa naenda kufanya mazoezi hivi beach wapi mabondeni huko napiga makelele. Baadaye ndo nikaanza kujiingiza kwenye bendi, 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 bendi. Hivyo nikaa nimekomaa kwenye uimbaji.
Na siri ya wewe na hii aina ya muziki ya gospel ya injili ni nini?
Ile ni neema tu ya Mungu. Nilianzaga church of course. Kanisani nilikuwa naenda kuimba sana sana kanisani. Lakini baadaye ile neema ikawa inanifuata ya kuimba gospel. So nilipokujaga kuna kipindi nimepiga sana bendi. Yule umepiga gigi tu gigi zile, unajua zile. Baadaye unasema hapana. No. Lazima nijitafute. Mbona mimi naona kwenye huu muziki nafanya tu kutafuta hela za kula. So nawezaje kutengeneza ndoto yangu sasa ili watu wajue nafanya, unajua kujipata. Kujipata. Sasa siku moja ndo nikasikia ndani yangu sauti inaniambia fanya gospel. Afu pia nikawa watu wengi wananishauri, oh, ukifanya gospel wewe utakuwa utatisha sana. Watu wananishauri, afu na mimi mwenyewe nikijiangalia kweli napenda gospel, muziki yangu yote kwenye simu nasikiza ni gospel. Sasa mbona siimbi gospel? Yeah. Siku moja niko na wife wangu akaniambia, bwana hebu jipate bwana. Nikajipata. So wakati naingia 2018 nilienda kama gospel artist. Yes, na ndo hivyo mpaka leo.
Sawa. Umezungumza kuhusu ukaribu wako wewe na gospel. Nadhani ni swali ambalo pia watu walitamani kulijua ambalo tayari umekwisha lijibu na kuliweka sawa. Sawa. Kumekuwa na kasumba kuhusu wasanii ambao wanashika namba moja hasa kwenye haya mashindano kama Bongo Star Search. Tunakuwa kuwaona kwenye mainstream inakuwa ni changamoto sana. Nataka hapo kuna maswali mawili. Ni kwa nini na unahisi wewe umejipanga vipi ili ukae kwenye mainstream kuliko wasanii wengi? Ni wachache sana ambao walikuwa namba moja alafu tukawaona kwenye mainstream zaidi ya wale ambao walikuwa namba 2 na vitu vingine kama hivyo.
Cha kwanza namshukuru Mungu nimepata baba wa kiroho. Nikisema baba wa kiroho maana yake mentor ambaye ananiongoza, mwanangu usifanye hivi, hiki acha, hiki fanya. Unajua sisi vijana tuna mambo mengi. Sisemi kwamba wao walikuwa wana watu wa kuongoza, but kuna ile sasa ya kimungu zaidi. Ehe, ya kimungu zaidi. Kwa hiyo hata kwenye matumizi ya fedha ambazo tunazipata tunahitaji watu wa kutuongoza. Sio kila mtu wa kumpa hela, hata kama ndio shukrani, lakini umepewa mbegu, mbegu unapaswa kuipanda, sio kula mbegu.
Utazunguka mlima mara moja tu mbegu zimeisha. Mwisho wa siku utaanza kuzitafuta mbegu. Sasa kwenye kutafuta mbegu ndio inachukua muda tena. Na unakuta ndugu sasa wanakuja sasa hapa. Bwana sasa tuna shamba kule mwanangu tukalilime. Ile umelima mwanangu, bahati mbaya ile mazao yameharibika ndugu yangu. Umepeleka trekta, trekta kila siku linaharibika.
Trekta lisogei, imesababisha tope.
Trekta litembei mwanangu, au umenunua bajaji imekula mzinga. Unaona eh? Umenunua bajaji imekula mzinga, mwisho wa siku hela zile ambazo ulikuwa umeplani kufanyia kwamba labda ile bajaji ilete hela nianze kwenda studio. Sasa ile bajaji imepata tatizo, inakuwaje? Unaona, unatafuta mtu tena akusaidie nini na nini. Kwa hiyo mimi nilichoamua kukifanya, idea yangu mimi naweza nikashare tu na Watanzania ili wasikie. Idea yangu nimeamua kufanya kwamba nitawekeza kwenye mziki wangu. Ehe, hiyo hela nitakayopata nitawekeza kwenye mziki. Nawekeza kwa namna gani? Watu wamenitambua kupitia live. Kwa hiyo mimi nataka nifanye live. Nitaendeleza na live, nitatengeneza nyimbo za studio, studio kubwa naenda nafanya, lakini nitaandaa program za live. Hiyo ya kwanza, lakini ya pili nitahakikisha nakuwa karibu na media. Kama hivi mmenifuata, yani nitahakikisha nyinyi ndugu zangu siwaachii. Bora hela zangu za maji mnywe nyinyi ndugu zangu, kwa sababu nyinyi ndo mtanisogeza kwa wananchi zaidi. Kwa hiyo hicho ndo nitakachokifanya.
Ukisema ukiambiwa umwambie kijana ambaye amepata hela za ghafla zile pu kama ambazo zimetokea kwenye mashindano ambazo umepata wewe pu, nini ambacho utamshauri, vitu viwili vya kwanza ambavyo ukikutana naye utamwambia avifanye?
Cha kwanza nitamshauri atoe sadaka, shukrani, kwa sababu Mungu ndo kama imekuja hivyo na maana ni Mungu huyo. Unaona, sisi tunaamini Mungu. So shukrani ni kitu cha kwanza, lakini kitu cha pili ni kusimamia kile kitu ambacho yeye anakipenda kukifanya. Asifanye, yani usianze kwanza na mawazo ya watu kwanza. Anza na wewe kwanza, unataka nini? Ehe, Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Kwa hiyo unajiandaa wewe kwanza, alafu baadaye unapokea mawazo ya watu, alafu unachanganya na ya kwako. Basi unafikia ndoto zako.
So far kuna wasanii ambao tayari wamekwisha kutafuta kwa ajili ya kufanya collaboration labda?
DM ni nyingi, bado nasoma. DM ni nyingi. Watu ni wengi wameshusha message huku, message zaidi ya 3,000 ziko hapo zinanisubiri kufungua. Kwa hiyo taratibu taratibu naenda, sio ukafungua tu mtu unamjibu vibaya haraka haraka na ah, ndio umenijibu au umelike tu message yangu.
Unafungua taratibu taratibu.
Da. Yeah, so nasoma polepole. Mimi nina watu ambao natamani kufanya nao kazi, japo hao hawajanitafuta, ila mimi nitawafuata.
Mfano?
Nataka kufanya kazi na Christina Shusho ambaye ni Mwasongwe. Nataka kufanya kazi na Rehema Simfukwe, huyu ana shida kwa sababu ni mtu ambaye naona tuko karibu sana saizi. So nitafanya naye kazi. Naomba Mungu anipe kibali nikubalike na wao. Yes.
Management ambazo zime sasa hivi utakuwa chini ya nani kwenye mfumo wa management?
Kwa sasa hivi bado niko chini ya BSS ndani ya mwaka mzima. Niko chini ya BSS. Lakini hawajazuia mtu kuja kuwekeza kwa sababu kuna mikataba ambayo mimi nimeingia na BSS namna ya kufanya nao kazi. Kwa hiyo mtu yeyote anayetaka kuwekeza bado mlango uko wazi. So akija mimi nitamkutanisha na Benchmark Production, ataendelea kukubaliana nao kwenye vitu baadhi na baadhi, lakini wapo watu ambao wamenifuata wengi tu, sitowataja kwa sasa hivi kwa sababu sijapata kibali cha kuwaongelea kwenye media, lakini wapo wengi tena wakubwa sana. Yeah.
Kwenye siku ya finali pale ulitunzwa pale.
Ndio.
Hivi kwa haraka haraka unazikumbuka ni kiasi gani ambazo ulitunzwa kwenye finali yote?
Ah, ise, mimi kwanza hata sikumbuki ilikuwa shilingi ngapi, maana nilipotoka tu pale nilishare na wanangu. Kwa hiyo hata sikuhesabu.
Kagawana gawana.
Ah, tukagawana na wanangu. Naona kuna watu walinisupport pale wana dance, unaona nilikuwa na dancers pale, kuna watu wananivalisha japo wanalipwa na Benchmark, lakini kuna ile love yani unajua ile. Mimi nilishare na watu wangu, tukala ikaisha.
Lakini ukikadiria hata kwa makadirio ya mbali
Kukadiria. Kukadiria ilifika kama kwenye 300,000 hivi, 400,000 ilifika.
siku hiyo kutunzwa hizo.
Ilifika pale.
Okay. Sawa sawa bwana, tumezungumza vitu vingi na bila shaka kama kuna lolote nataka kuzungumza kumuuliza Asagwile bwana, ingia kwenye ukurasa wa kwenye uwanja wa comment hapo, uliza swali kuhusiana na chochote ambacho sisi tumekizungumza, labda hujakielewa au unataka kuelewa zaidi. Sawa, tumezungumza kuhusu management, tumezungumza kuhusu wasanii, tumezungumza kuhusu mipango yako na hela ulizozipata. Lakini pia niambie kuhusu familia na namna ambavyo ilipokea taarifa kwanza wewe kwenda katika mashindano ya mziki.
Mara ya kwanza kabisa tunapigiwa na simu na Benchmark bwana All Star.
Imerudi.
Tuanzie ile ya tisa.
Tuanzie ya tisa.
Ile ya kwenye auditions kabisa. Ukasema bwana, uliwaambia mimi nataka niende nikafanye mashindano ya muziki.
Day one mama aliniuliza, utaweza? Maana kipindi cha mwanzo mimi nishai kushiriki ujue Bongo Star Search kabla ya 2018 nishai kushiriki nyuma. Niendaga na Sendos mwanangu. Salama akaambia, hapo nilikuwa kadogo sana, yani nilikuwa mdogo kweli. Salama akaambia, sasa we bado mdogo bwana. Alafu Sendos kweli, Sendos kwenye kuimba kweli rafiki yangu. Alafu kupanda high pitch nilikuwa siwezi. Nani Salama akaambia bado kaendelee kujifua. So mamangu nirudigi na huzuni, mamangu akaonaga zile moment. Sasa nilipokuja mara ya pili kumwambia naenda Bongo Star Search, akaambia mwanangu, utaweza kwa sasa usivae tena sandals. Wewe uende umejipanga. Kwa hiyo raundi ya pili nilivyorudi mama akanibless, tukakaa na familia, tukaomba pamoja. Kwa mpaka naenda, blessings zilikuwepo za kutosha tu. Zilikuwepo za kutosha.
Na raundi ya pili mpaka kuwa bingwa, nataka nijue pia mpaka moment ya mwisho unatangazwa bingwa, uliona familia yako ikiwa katika hali gani?
Familia yangu ilikuwa kwenye furaha sana. Pamoja na kwamba tukianzia ile raundi ya pili, mamangu alikuwepo pia pale. Anakuambia tumbo lilikuwa linamtetemeka, anasema tumbo linanitetemeka hapa mwanangu, yani hata hii finali ya mwisho namuita, anasema mwanangu unanirudisha tena kwenye zile stress. Kama ulimuona alikuwa na furaha sana, alilia sana baada ya mimi kushinda. Kwa sababu alikuwa anajua mwanangu hii ni kiu yake muda mrefu, anajitafuta, anatamani kuwin. Kwa alifurahi sana mamangu. Unajua alikuwa akizikuta hata media anageuka, mimi ndo mama yake Asagwile. Kamera zinamfuata paa. Anajielezea nini nini nini. Kwa hiyo alifurahi sana kiukweli mamangu, na nimefurahi kuona furaha yake.
Sawa, tukimaliza tunakuwa na kitu chetu ambacho tunakisema kinaitwa baada ya kukua nikagundua kwamba, yani utasema wewe baada ya kukua kuwa mtu mzima unajielewa, kuna kitu gani ambacho ulikigundua kwenye maisha? Kwa hiyo swali litakuwa kama hivi, alafu utaendelea kulijibu. Swali linasema baada ya kukua nikagundua kwamba.
Baada ya kukua. Okay. Swali lako linataka akili. Okay. Baada ya kukua nikagundua kwamba maisha bila Mungu hakuna kutoboa. Yeah. Mungu kwanza. Chochote unachofanya.
Sawa.
Yes.
Sawa bwana, mimi nimemaliza bwana. Kama una lolote unataka kushare na mashabiki ambao wanakutazama.
Cha kwanza mimi napenda niwashukuru Benchmark Production, Bongo Star Search, Madam Rita, Master Jay, Salama Jabir, Adam Mchomvu kwa kuniamini, na nafasi hii ni ya kipekee sana kwangu. Najua yani imewaheshimisha vijana wengi pia. Unaona, so nawashukuru sana Benchmark Production, lakini pia watu wasiache kufuatilia kazi zangu. Very soon na release nyimbo zangu, so wawe karibu kwenye digital platform zote. Mungu awabariki sana.
Hivi ukisema kwa haraka haraka utaje sifa ya kila jaji mmoja pale. Sifa moja tu. Yani ukianza Master Jay hivi, Salama hivi, wote wale wanne waliokuwepo pale kwenye mashindano kwa haraka haraka twende. Wa kwanza Madam Rita.
Madam Rita humble.
Master Jay.
Master Jay yeye naweza nikamjaji vipi? Yule haeleweki yule, kuna muda anakuja hivi, kuna muda anakataa. Anaweza akaja mpole, kuna muda anakuja mkali. Haeleweki.
Salama Jabir.
Salama Jabir yuko real, apindishi.
Adamu Mchomvu.
Adamu Mchomvu anakuzoom kwanza. Yule mtu wa kuzoom.
Anakupimia.
Anakupimia umekujaje. Ukija vibaya anakunyosha, ukija vizuri ya.
Okay. Malizie na Amina Ali alikuwa mtu gani?
Amina Ali mcheshi. Yaani mtu subirini mnacheka saizi eh? Muda wa kulia unafika. Wewe ni mcheshi, anatutia vibe yani muda wote. Yes.
Kwa kumalizia alisema Adamu Mchomvu kwamba kwenye maisha hakikisha unakuwa na rafiki mmoja Mnyakyusa. Hiyo kauli bwana ili trend sana bwana. Atakuja kwenye comment, kweli kweli na vitu vingine kama hivyo. Hiyo unalizungumziaje ile kauli ya kusema kwamba kwenye maisha lazima uwe na hakikisha una rafiki kutoka Mnyakyusa kutokea Mbeya. Hakikisha unaye. Zungumziaje? Ina ukweli?
Ina ukweli mwanangu. Usiache kuwa na rafiki wa Kinyaki, utakuwa unakwama sana. Unajua marafiki wa Kinyaki wana upendo. Sijajua yale una nini, lakini mimi mara nyingi nime experience marafiki wa Kinyakyusa wana upendo sana. Yeah.
Sawa bwana, nashukuru sana.
Yeah, asante sana.
Bwana Asagwile akazungumza mengi, kama kuna lolote unatamani kuliuliza uliza hapo kwenye uwanja wa comment na tutakupatia majibu. Mimi naitwa Mbondo BM kutoka Mwananchi Digital. Tuendelee kulike, share na comment kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram, bila kusahau YouTube ya Mwananchi Digital. Nyuma ya kamera kwa Chief Bwela. Till next up, I'm out.